Nini? Wingu lake, wingu lake Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu leo nazungumzia hatima moja halisi ya Mungu Baba aliyetuma wote vizazi vyote. Sawa, ndio jambo linalosimama leo. Unanipata mpaka hapo? Lakini nataka uone Mungu kila kizazi alikuwa anatuma nini? Wingu lake. Ila hilo wingu alionekana kama nani? Mungu mwenyewe. Yaani kama wingu lipo hapa, ujue ni nani? Yeye mwenyewe. Ila nafsi yake wakati huo bado ikiwa wapi? Mbinguni. Si mnanielewa mpaka hapo? Sina wewe umewahi kusoma hapo? Au nisome usikie? Ngoja nisome kwa faida ya wale ambao hawana kitabu. Kutoka 13:22. Hapa naepuka wale ambao kila siku wanasema na kitabu changu mwenyewe. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Kwa hiyo ilikuwa nini? Wingu. Tukienda 14 kuanzia 15, sawa? Utaenda kuna mahali utakuta baada ya wana wa Israeli wakaribia, baada ya Wamisri kuwakaribia wana wa Israeli, ile nguzo ilionekana nyuma na wapi? Na mbele. Kwa hiyo ni wingu lile. Kwa hiyo kizazi cha pili pia ilikuwa ni wingu, kizazi cha tatu wingu ambalo lilikuwa linamfunika yule ambaye ametumwa. Sawa? Ndio lilikuwa linampa nguvu kuonyesha kwamba yuko na nani? Yuko na Mungu. Ila mwenyewe anakuwa yuko wapi? Juu. Lakini anatuma nini jamani? Wingu. Hata pale nyumbani kwako wakati huo zamani walikuwa waovu wakija wanakuta aidha ni bahari au ni moto unawaka. Sawa? Ikimaanisha ni wingu la nani? La Mungu. Lakini mwenyewe akiwa juu. Ila sasa hivi tunasoma kama alivyoona Yohana katika kisiwa cha Patmo kwamba atakuwa anaishi wapi? Katikati yenu, sio wingu tena. Mpaka hapo tunaelewana? Kwa hiyo basi hapa akiwa ni wingu katika Kutoka 6:2 Mungu anamwambia Yehova, anamwambia Musa kwamba ataonekana kuwa ni nani? Yehova au Yahwe. Sawa? Ukienda katika madhehebu mbalimbali bado wanamwabudu nani? Yehova au Yahwe. Mpaka kuna dini moja inaitwa Mashahidi wa Yehova. Kwa hiyo ni mashahidi wa lile wingu la kizazi cha ngapi? Cha kwanza. Wingu la nani? La Mungu. Hiyo nayo ni hatima. Maana kila kitu kina nini? Kina hatima. Sawa jamani? Haya, ukija kizazi cha pili pia tunalo wingu ambalo Elia Mtishbi alikuwa anafuatana nalo, ambalo lilikuwa linaonekana kwa sura ya nini? Ya moto. Ule moto ni wingu pia la nani? Kwa hiyo katika kizazi cha kwanza ni nguzo ya moto. Haya, kizazi cha pili ni moto kabisa. Kizazi cha tatu ilikuwa inaonekanaje? Wingu likimfunika Yesu Kristo. Kwa sababu yeye alikuwa ni Mungu. Wingu lilikuwa linaonekanaje? Kizazi cha tatu, yaani Mungu alipokuwa na nguvu. Kwa sababu tunasoma katika kitabu cha Yohana 1:14 kwamba tuliuona nini? Utukufu wake. Tuliuonaje? Tunasomaje?
Alikuwa anatembea juu ya maji. Hapo lazima walimwamini kwamba ni nani? Ni Mungu. Jambo lingine, akiwa katikati wanataka kumuua, wanashtukia ameshayeyuka. Jamani, sawa? Sina wewe umesoma hiyo. Mimi kuna kitu tu nataka ushukuru kwamba sasa hivi hii nafsi moja iliyosimama unayo sasa. Haitakuwa ya huyu wala ya huyu wala ya huyu. Na kizazi cha nne tuliona wingu gani? Sawa kabisa. Very good. Ni Malaki ngapi? Malaki 4:1 mpaka 2. Ndio ilikuwa wingu linaonekana. Mpaka tulikwenda kule uwanja wa Taifa wakauliza, jamani kitu gani hicho? Si mnakumbuka? Na ukienda mahali popote akafurahi, ilikuwa inafanyaje? Inatokeza. Si mmoja si wawili, wote ilikuwa inatokeza. Mradi tu umefanya kitu anachotaka. Sijui tunaelewana hapo? Kwa hiyo lilikuwa ni nini? Wingu la Mungu. Ila nafsi yake kulingana na Malaki 3:1 inakuwa bado iko pale pale. Na nikakwambia tulipofika mwezi wa Adari ndio alikuja akajichimbia mzima mzima wapi? Juu ya nchi. Na umeona mambo yaliyofanyika ambayo yalikuwa hayawezekani, hasa kusimamisha utawala wa nini? Wa amani. Ungeambiwa mtikisiko uliotokea jana unaweza ukakimbia. Sio rohoni, physically. Sasa sijui nitumie lugha gani kwa Kiswahili. Niseme mwilini? Kwa uhalisia. Sawa. Kwa hiyo basi mimi nataka tumshukuru Mungu kwamba hapo ulipo una nafsi moja halisi ya nani? Ya Mungu Baba. Kwa sababu katika vitabu hapa tumesoma Kutoka ngapi? 13:22, sawa. Na hapa kwenye moto tumesoma Wafalme wa kwanza, samani Wafalme wa pili 1:9 mpaka 14. Haya, pa kutembea juu ya maji ni wapi? Okay. Wewe ukipenda soma Luka 1 ngapi? 26. Kuzaliwa bila kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Sina kutosha hiyo? Haya. Sasa naomba tuelewane. Hamna kizazi cha tano. Hiyo naomba tuelewane kabisa. Hakuna kizazi cha tano. Bali vimekuwepo vizazi vinne vilivyobebwa na majira sita za nani? Za Mungu. Na baada ya kufuta zile majira sita moyo wake, ina maana lile kusudi halisi la Mungu la tangu mwanzo linafanyaje? Linatimia, la yeye kupata nini? Kanisa. Sasa hapa tunavyoonekana, usifikiri tuko nafsi 200 au 300. Sasa hivi ni nafsi ngapi? Moja ya Mungu Baba, ambaye katika Wakorintho wa kwanza 15:24 mpaka 28, ili apate neno linasemaje? Naomba mnisomee mstari moja moja sasa, ili tushukuru kwa ufahamu. Nisomee mstari moja moja, tafsiri moja moja, wa 24, tafsiri na wa 25, tafsiri na wa 26. Kila mmoja una maana. Nisomeni kwa upendo.
Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 24. Asema hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye.
Hapo hapo alikuwa hawezi kumiliki Kwa sababu alikuwa amewapa akina nani hawa hapa wingu. Kwa hiyo hata huyu alikuwa na hatima, huyu alikuwa na hatima pia inayoonyesha ni ya nani? Ni ya Mungu. Yesu alikuwa na hatima inayoonyesha pia ni ya nani? Ni ya Mungu. Haya, jua la haki kwa maana ya Mungu wa majeshi pia naye alikuwa na hatima ambayo ni ya nani? Ni ya Mungu. Sasa ili Mungu Baba aliyewatuma aweze na yeye kumiliki, ilikuwa lazima wafanyeje? Wamrudishie. Endelea mstari wa 26.
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti,
Hapo hapo. Sasa kama unakumbuka msingi wa jana, ulitokea kuwa na nguvu, lakini nilizungumzia kitu kimoja kwamba kulikuwepo bado na hatima au nafsi ambazo ziko wapi? Utumwani. Na utumwani sio utumwa ule ambao tunajua kabisa ni physical, bali ni nafsi. Unaona anatembea, lakini akifanya biashara haifanyiki kwa sababu nafsi yake iko mahali fulani. Kuna mwingine alikuwa ni injini ya gari mahali fulani, ila tunamwona anatembea. Kuna mwingine alikuwa ni injini ya ndege mahali fulani, lakini tunaona anatembea. Ikifika masaa fulani kichwa kinauma kwa sababu yuko anafanya kazi mahali fulani. Hiyo ilikuwa. Ila jana, kwa sababu sasa hatimaye ni nafsi moja Mungu Baba, imebidi nafsi zote zitolewe wapi? Utumwani. Sasa hiyo nayo ilikuwa ni nini? Ni mauti. Na mwenye uwezo wa kurejesha hizi hatima ni nani? Ni Mungu Baba. Hakuna mwingine hawezi. Mwingine huwezi. Ukitamka tu umeshakauka hapo. Sijui mnanipata mpaka hapo? Yaani nataka nikuonyeshe kwa nini leo mwambie Mungu asante. Nafsi ulionayo inatisha. Hamuitiki. Haya. Kwa hiyo basi lile ganzi la mauti kwenye moyo halipo tena. Ile hali ya biashara yako kwenda utumwani haiwezekani tena. Ile hali ya familia yako kuwa utumwani haiwezekani tena. Hali yoyote ya chochote unachofanya kutofanyika kwa sababu labda mikono haipo, haiwezekani tena, kwa sababu una nafsi moja halisi ya nani? Ya Mungu Baba. Kila mahali. Unanipata mpaka hapo? Ehe. Kwa hiyo nataka uamini kwamba kila kitu sasa hivi ni yeye mwenyewe. Kwa sababu nisomee tena mstari unaofuata wa 27.
kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Aliyevitisha vyote alikuwa nani? Mauti. Yaani huo mstari wa 27. Kwa sababu tumetoka 26 inayozungumza kwamba mauti ndiye alikuwa nani? Adui wa mwisho. Na tunapozungumza mauti sio lazima uzikwe physically. Nafsi ambayo ndio yenye thamani inapokuwa imezikwa, hata unachofanya hakifanyiki. Ndio mstari wa 27. Malizia 27.
Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo.
Ina maana tukishafika hapo hata mauti naye kashindwa.
Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu.
Huo mstari hata mimi nilikuwa nikiusoma naona kuna kitu bado. Kwa hiyo basi baada ya mauti nayo kutiishwa, aliyekuwa anatokana na fumbo za shetani. Jana nilisoma Ufunuo ngapi? 2 kuanzia 18. Ndipo sasa hatima zote za wingu la Mungu nazo zifanyeje? Zitiishwe, ili bakie hatima moja. Sikia sasa. Hatima. Mungu alikuwa hawezi kuabudiwa katika roho na kweli kiuhalisia wakati bado Yehova naye anaabudiwa, wakati bado Mungu wa Eliya Mtishbi naye bado anaabudiwa, wakati bado Yesu Kristo naye anaabudiwa, wakati bado Mungu wa majeshi, kwa sababu Mungu wa majeshi yuko kwenye level ya nabii.
Hivi Mungu hatumii majeshi, anapiga yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio sasa hii Wakorintho wa kwanza 24 hasa 28 inapoeleweka kwamba sasa hatima moja halisi kutokana na nini? Na nafsi moja. Sasa ndipo inaeleweka. Sasa.